Kwanza nichukue fursa hii kuwashukuru kwa ziara ambayo mmeifanya ndani ya wilaya ya Kilosa asubuhi ya leo. Nimetaarifiwa kwamba mmetembelea miradi kadhaa ya ujenzi wa barabara, hususan barabara hii ya Dumila kipande cha Rudewa Kilosa ambayo ujenzi wake umekamilika kwa karibia 90% na sasa tuko kwenye hatua ya ukarabati ama tuko kwenye hatua ya ujenzi wa madaraja ili kukamilisha kilomita 18 za mradi huu. Naamini kwamba mmejionea namna ambavyo Rais Samia Suluhu Hassan amejipambanua katika mawanda haya ya ujenzi wa miundombinu ya barabara ili kuwapunguzia adha wananchi, lakini ili kuendelea kufungua uchumi wa baina ya wilaya na wilaya, eneo na eneo, kijiji na kijiji. Lakini kwa upande wetu wa Kilosa ikiwa ni maandalizi ya utekelezaji wa mradi mkubwa wa SGR. Kama ambavyo mnafahamu, eneo la Kilosa tumekuwa wanufaika wakubwa wa mradi huu wa SGR, na kule tunaambiwa umeshakamilika kwa karibia 94% na zaidi. Sasa wakati unakamilika kule, yako maandalizi ya kimsingi ambayo yanatakiwa kufanywa ili kusudi mradi utakapoanza uendane sambamba na kuwarahisishia wananchi kupata huduma. Moja, eneo muhimu ni ujenzi wa miundombinu ya barabara. Na kwa Kilosa tunaishukuru sana serikali ya Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kwa namna ambavyo imetupa jicho lake kuhakikisha kwamba miundombinu hii ya barabara ile ambayo ya zamani inafanyiwa ukarabati na yale maeneo ambayo hali ilikuwa ni mbaya zaidi, basi ujenzi wake unaanza, lakini si kuanza tu na unakamilika. Ndio maana nimesema nyinyi mmepata fursa ya kutembelea, mmeona ni barabara ambayo imejengwa katika viwango, ni barabara ambayo imejengwa vizuri sana na wakandarasi wazalendo. Kwa hiyo ni imani yetu kwamba hata hatua hii ambayo imebakia muda sio mrefu itakamilika. Sasa wakati ujenzi huu ukiendelea, kuna jambo moja ambalo pengine limejitokeza na wananchi wangependa kujua. Kwa siku ya jana kidogo ungekuja eneo hili ungeona namna gani ambavyo wananchi wa upande huu hawawezi kuvuka kwenda upande ule kule, na wananchi wa upande kule kule walishindwa kuvuka. Nadhani lilikuwa ni tatizo la muda mfupi, na tunamshukuru Mungu kwamba kutokana na baraka ya mvua ambayo ametupatia maji yalikuwa ni mengi, lakini tunamshukuru Mungu kwa busara ambayo wataalamu wetu tulishauriana nao wakati ule, kwa sababu lazima niseme kwamba kulitokea mvutano mkubwa baina ya wananchi na upande wa serikali. Wananchi walitaka tuweke kalvati zile za square mita 3, lakini serikali wakasema hapana, lazima tutafute njia mbadala ambayo tutaepusha bouncing back ya maji atakapokuja kurudi kwenda kwa wananchi. Ushauri ule wa serikali umesaidia sana kuepusha madhara kwa siku ya jana. Tusingefanya hivyo, saizi tungekuwa tunazungumza mambo mengine, kwa sababu maji yangekwenda mitaani na ilishatokea maji yangekwenda mitaani, na saizi pengine tungekuwa hatunazungumzia habari ya maafa. Lakini tunamshukuru Mungu, tunawashukuru wataalamu wetu wazalendo na tunaishukuru serikali ya Rais Samia Suluhu Hassan kwa kuwa sikivu kusikiliza maoni ya pande zote na hatimaye tumeweza kuepusha maafa. Niwatoe hofu wananchi wa Kilosa, serikali iko makini na serikali inafuatilia hatua zote katika ujenzi huu wa barabara, hususan hii ya Rudewa kuja hapa Kilosa, ili kuepusha madhara ambayo yanaweza kuepukika kama ambavyo imetokea siku ya jana. Kwa hiyo yanapotokea mambo madogo madogo kama haya, ni waombe wananchi wawe wavumilivu, na sisi kama serikali tuko karibu nao. Lakini kwa namna ya pekee tumekuwa tuna faraja kubwa sana, kama ambavyo nimesema kwamba kipande hiki mimi bahati nzuri nilikuwapo mwaka 2020, nilikuwapo wakati Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan akifanya mkutano pale Dumila akiwa mgombea wa makamu wa rais wakati ule, na sasa ni rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Miongoni mwa ahadi ambayo aliahidi ilikuwa ni kurahisisha usafirishaji katika maeneo haya ili kufungua uchumi wa wilaya hii ya Kilosa. Ilikuwa ni ujenzi wa barabara ya Rudewa kuja Kilosa, lakini ujenzi wa barabara ya Kilosa kwenda Mikumi. Faraja tulionayo ni kwamba tumeshapokea Tumeshapokea maelekezo ya kuanza maandalizi ya kutekeleza ahadi hiyo ya Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan. Ujenzi huu wa Rudewa Kilosa, ukisoma ilani ya uchaguzi ibara ya 51 kifungu kidogo cha pili sura ya pili umezungumziwa vizuri sana kwamba katika kipindi cha miaka 5 serikali itahakikisha kwamba inakamilisha ujenzi wa barabara hii ya kipande Dumila, yani kipande cha Rudewa kuja Kilosa. Lakini vile vile serikali itaanza ujenzi na upembuzi yakinifu katika barabara hii ya Kilosa kwenda Mikumi. Kwa hiyo niwaambie tu wananchi wa Kilosa, Rais Samia yuko nao pamoja na anaishi kwenye matamanio na matazamio yao. Tuna imani kwamba mpaka tunakwenda 2025 Dr. Samia Suluhu Hassan atakuwa amekuwa mfariji mkuu kwa wananchi wa wilaya ya Kilosa kwenye kufungua uchumi, lakini vile vile kwenye kurahisisha na kuhuisha maendeleo ya wananchi katika kujiletea shughuli zao za kimaendeleo, kiuchumi, kijamii na kisiasa.